Unalala na wife, huwa unalala sehemu gani? Ukutani au mwanzoni?
Mimi nalala ukutani.
Kwa nini unalala ukutani?
Mimi nalala ukutani, sielewi, lakini nalala ukutani.
Ila unapenda kulala ukutani. Hata mimi sipendi kulala ukutani. Mimi napenda kulala mbele hapa.
Mbele.
Kwa sababu gani? Mimi ni mwanamke. Kwanza nawahi kuamka.
Ndio.
Sitaki kukusumbua kwa sababu nikilala ukutani nitaanza kukuruka, sijui nishuke chini.
Una akili?
Ehe, mimi na akili wewe.
Wewe mwanamke wa material.
Mimi mwanamke material sio? Ah, sawa, asante mwanaume material. Unalala ukutani. Ehe.
Twende mama.
Kwa sababu unapolala mwanzoni huku, mimi huwa naona kama vile inanirahisishia katika kushuka kitandani asubuhi.
Unavyoenda kunipikia chai.
Ehe. Kuna vitu vingi vya kufanya. Namfanyia mume wangu.
Unaenda kunipikia chai.
Mimi kwanza ndio ninawahi kuamka.
Unaenda kunitengea maji ya kuoga.
Mbona umekazania kwenye kupikia chai bwana, sio wewe.
Kunitengea maji ya kuoga. Sisi tunazungumza hapa au kunitengea maji ya kuoga.
Haya, sawa, nimekubali yote.
Ninataka nikusaidie tu kwenye mazungumzo.
Lakini unajua kuna watu wengine Ngoto, mke na mume wanagombaniana kulala ukutani.
Wapo.
Yaani vyumba vingekuwa vinaongea.
Wapo nakwambia. Watu kugombaniana ukutani. Wapo, mimi nataka ukutani. Mama.
Au baba na mama tena mke na mume hao wanawekeana zamu.
Kesho mimi.
Leo wewe unalala ukutani, kesho nalala mimi ukutani.
Mimi. Na mimi ukutani. Ukutani kuzuri.
Unajua nimefikiria nini? Nimewaza ndio Ngoto sasa. Unagombana na nani yule, nani yule ambaye umenikatalia kutaja jina nani?
Na nitakaje kuja kumuoa baadaye ndio.
Haya, utakaye kuja kumuoa baadaye. Nani hii?
Ndio. Wewe utakaye kuja kumuoa ndio.
Huyo ndio mnagombaniana.
Wewe. Nagombaniana na wewe. Tena.
Mimi nishakwambia Ngoto, hata kwa mfano mimi sitaki.
Mimi mwenyewe sitaki wewe mfano wako.
Mimi mfano na wewe sitaki.
Mimi mfano wako nakwambia sitaki.
Mimi kunifanyia mfano na wewe sitaki.
Na wewe mfano wewe.
Kwa sababu mimi nakwambia mimi na wewe hata kwa mfano haiwezekani.
Na mimi na wewe kwa mfano mimi sitaki.
Utaki gani nani?
Hiyo mfano hiyo. Hiyo mfano ya zamani.
Njoo uache Ngoto wewe.
Sipashagi makabichi.
Makabichi bwana na wewe. Afu Ngoto, mimi kunitolea mfano kwamba mimi sijui ndio mke wako ushindwe.
Nimekwambia tunazungumza hapa kulala, tunazungumza kulala ukutani.
Shindwa pepo. Ehe. Kwa hiyo unasemaje mimi na wewe tunabishana?
Yaani mfano wewe umelala ukutani. Wewe tunagombaniaga, tunagombania au hatugombani? Unaotusikiliza nyie wao mnagombana mgombani, sisi tunagombaniana ukutani jamani.
Wanapangiana zamu watu, mimi nakwambia Ngoto.
Na sisi tunafanyana zamu.
Wewe na nani?
Na sisi tunafanyana zamu.
Wewe na nani? Hapo nyosha maelezo yako.
Nyinyi basi.
Usitake kunipeperushia ndege wako.
Basi nyinyi. Basi nyinyi mnagombaniana ukutani. Tuambie ukutani unagombaniana kuna nini?
Njoo wewe niambie wewe ukutani kuna nini? Wewe ulisema wewe unalala ukutani.
Kuna nini?
Mimi nimekwambia nalala mbele huku mwanzoni, napenda kulala huku mwanzoni. Sababu zangu nimekupa. Wewe Ngoto unayependa kulala ukutani, kwa nini unapenda kulala ukutani?
Ili ukilala ukutani unashika vizuri, unaangalia kisije kapeperuka kindege chako.
Ya oh, kwani ukilala huku mwanzoni huwezi kumkumbatia ama kumshika?
Au unamkumbatiaje bwana na wewe?
Ngoto.
Kumbatiwe vizuri. Sasa unakumbatiaje hivi?
Hamna bwana, mkilala mbona ni sawa tu.
Hivi. Alafu sasa nikwambie, sijajua wewe ubavu, ngoja.
Hata ukilala mwanzoni. Kwanza hebu ngoja kwanza, ngoja.
Ndio.
Ngoja.
Ndio.
Tuache kuweka vitanda ukutani. Hebu tufanyeni kitu kimoja jamani. Hata watu majumbani. Tuache kuweka vitanda ukutani. Tuweke kitanda katikati. Tuone itakuwaje tukiweka vitanda katikati?
Jamani tunaulizana leo, kwa nini mnaweka vitanda ukutani sio katikati?
Kwa nini?
Tujaribu leo tuweke vitanda katikati tulale tuone. Alafu tuone sasa nani atakimbilia ukutani kati yenu nyinyi wawili.
Katikati, kitanda kipo katikati.
Nani atakimbilia ukutani? Utakuwa wewe au mimi?
Ngoto. Lakini mimi nadhani kuna sababu maalum za watu kukimbilia ukutani.
Nimekuuliza kitu kimoja. Wewe ubavu gani najua ubavu. Najua ubavu gani unatamani sana unaupenda, unapendelea kulalia?
Mimi napenda kulalia tumbo.
Tumbo. Lakini ubavu
Mimi nalalia tumbo, nikilalia tumbo mpaka asubuhi.
na najua tumbo linalalia.
Tumbo gani?
Unajua kulalia tumbo? Haya, unatusikiliza unalalia.
Unajifyatua akili wewe, si ndio?
Piga makofi kwa naia wake.
Najifyatua mimi.
Analalia tumbo. Mwenzangu nalalia wapi?
Mimi napenda Kulalia tumbo.
Mimi naambieni kitu kimoja.
Tena tunapata usingizi mzuri.
Mimi nasema kitu kimoja. Hiki tunachokizungumza ni kama cha kawaida sana. Lakini hebu jiulize. Kwa nini unapenda kulala ukutani? Hebu jiulize, kwa nini unapenda kulala kitanda chako kinakaa ukutani na sio katikati? Na kwa nini kitanda chako kama sio ukutani na sio katikati, kwa nini kinaingia kwenye kona? Kwenye kona za nyumba yako? Kwa nini unasogeza mpaka kwenye kona ya nyumba yako? Kwa nini usikiweke tu au katikati tu basi weka ukutani katikati?
Sasa mara nyingine unajua kwenye nini? Kwenye ukutani kunakuwa kuna dirisha.
Aha.
Kwa pale inakuwa rahisi sasa kuchungulia.
Kuna nyumba zingine hazina hivyo. Dirisha unakuta lipo miguuni.
Kwa kulala ukutani raha si raha.
Kulala ukutani raha.
Raha yake ni?
Raha yake kwa sababu sibuguziwi.
Niambe ukweli.
Ni raha, ina raha bwana usiku.
Hamna anayetusikia bwana, niambe ukweli.
Ukutani.
Ukilala ukutani, unajisikiaje ndugu yangu?
Najisikia vizuri kwa sababu kila kitu ninachokitaka nakipata kwa wakati.
We.
Nishamaliza au sio? Umenielewa?
Tuondoke.
Ukutani jamani, mimi nikilala na kila kitu nakipata kwa wakati, usingizi mzuri.
Tuondoke, tuondoke.
Huo ndio kwa wakati au unataka unafikiri kitu gani?
We.